Zanzibar Showcase Music. E bwana, ni jambo zuri zaidi. E bwana, sio mwingine ni Kiba wa Zanzibar. Amefanya kubwa sana bonge la show na kila kitu kimeweza kuonekana, lakini yuko na familia yake. Tutazungumza naye kuweza kutaka kujua mengi sana kutoka. Inakuwaje mzee baba?
Fresh bro.
E bwana, hongera sana.
Asante sana.
Bwana, imekuwaje mzee?
Tumejipanga sana, ndio maana show ikawa imebamba sana.
Mzee, hizi surprise inakuwaje? Maana sikuamini ambacho ulichokuwa umekifanya pale juu, unajua eh?
Unajua siku zote kila siku ukiwa akili inazidi kufumuka na tasnia ya mziki sasa hivi imezidi kutanuka. So kila siku tutapokuwa itabidi twende na jamii inavyotaka, yani mziki ulivyokuwa itabidi twende nao tu, hatuna budi. Ndio maana leo nimeliamsha sana kama ulivyoona.
Baba, ule ni moto wa ajabu na mimi sikuamini ambacho kilichokuwa kimetokea. Naona familia yote imekuja kukuangalia baba, nini unafanya leo?
Kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kuwaona ndugu zangu pamoja na huyu bwana huyu mzazi mwenzangu, kama nimebeba mtoto huyu mzazi mwenzangu na nimepata mtoto wa kiume alhamdulillah, kaja naye kuja kuniangalia, furaha yangu yani imezidi mpaka yani
Yeah. Okay. Ndio. We uamini ambacho kilichokuwa kimetokea ni moja wapo ya surprise kutoka kwake kuja kwako pia.
kabisa, kutokana wengine wapo nje wanaogopa kamera kwa sababu wamekuja wingi ndugu zangu.
Okay.
Unajua siku zote utapofanya kitu ambao wapo kama hapa yani Kariakoo sio mbali na nyumbani.
Ndio. Kabisa.
Sasa wao hawajaona tabu kuja kwa sababu sio mbali, dakika moja tu ushafika.
Sawa sawa.
Wakaja wote, nashukuru kwanza kwa hilo kuona support yao.
E bwana, una maneno gani kuweza kuzungumza na wadau wote wa nyumbani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tumefanya Zanzibar Music Showcase na haikutegemewa kama itakuwa, lakini imewezekana. Nini wito wako kwa serikali na watu wanaotuangalia sasa hivi?
Kikubwa ninachowasihi kwanza kuwa na bidii. Kutokana na siku zote, ili uweze kufanikiwa, jambo la kwanza uwe na nidhamu na heshima. Hata kama una kipaji vipi, lakini kama huna vitu viwili hivyo, nidhamu na heshima, ufiki popote. So mimi nahisi nidhamu yangu na heshima mpaka viongozi wangu kuniona na mimi kama nina kitu na kama wananchi walivyoweza kunipokea, nahisi hii ndio itakuwa show yangu kubwa kwa Zanzibar, kufanya show kubwa kama hii. Yani hili si show, yani hii tamasha tu imefanywa. Ndio sisi hapa ni waanzilishi, yani kama walivyoona Zanzibar Music Showcase, sisi hapa ni waanzilishi. Natumaini na wengine watakuwa na hamasa kufanya kitu kama mimi, na inawezekana endapo watapokuwa na heshima na nidhamu. Kila kitu kinawezekana, kikubwa na bidii. Yep.
Asante mzee baba.
Shukrani sana.
Acha nizungumze na shemeji hapa. Habari shem?
Salama.
Umejisikiaje leo mzee akiwa ameperform vizuri hapo juu?
Sikia raha, furaha. Yani sijui nisemaje.
Una neno gani leo kumwambia?
Namwambia kazane, apigane, anaweza, hana mpinzani.
Au vipi?
Yeah.
Mimi nimefurahi sana kuja kutuletea mtoto wetu leo hapa.
Asante, msijali.
E bwana, hongera zikuendee pia kuweza kutuletea kidume.
Inshallah mwingine atakuja pia.
Asante sana.
Haya.
Okay, shukrani sana. Na bwana, tumetoka kuzungumza na shemera wetu ambaye pia amefanya vizuri na kuja kuweza kumsupport kiongozi. Umeona bwana, mimi nafurahi sana. Kikubwa zaidi nazidi kuendeleza interview ambazo zinakuwa zinaendelea ndani ya Chap TV Online. Tuna enjoy na kuburudika. Jetia pirika kujua mjini.